Karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka majongoo ya uzi. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, gusa button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uwe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. Katika mahitaji unapaswa kuwa na uzi wenyewe, na nywele za mteja wako pamoja na mkasi na kichanuo. Jambo la msingi, utaanza kwa kukata mstari ambao utakuwa umenyooka kuelekea upande wa nyuma. Inategemea sasa wewe majengo yako ya uzi unataka kusuka kuelekea upande gani. Siku hii ya leo sisi tutasuka kuelekea upande wa nyuma. Kwa hiyo tutakachoanza kwa kukata mstari, na unapokata mstari hakikisha mstari wako unakuwa umenyooka zaidi, kwa sababu endapo mstari wako utanyooka basi hata jongo lako litakuwa na muonekano ambao ni mzuri. Na usukaji wa leo tutasuka kwa njia ya draft, yani tutakata vifungu vifungu kama ambavyo nitakuelekeza hapa. Kata kifungu kisha chukua uzi wako, sokota. Katika kusokota hapa unaweza ukatumia either uzi au hata rubber band, lakini kwa kuwa tunadili na uzi ni vyema zaidi tukatumia uzi ili kuisuka au kuisokota nywele yetu. Kwa hiyo tutasokota vitunguu. Kama unahitaji vikubwa vikubwa basi utakata kubwa kubwa, na kama unahitaji vidogo vidogo basi utakata vidogo vidogo. Siku hii ya leo tumekata saizi ya kati. Kwa hiyo baada ya kusokota kitunguu chetu kikaa sawa, tutakwenda kusokota au kukata tena cha upande wa pili. Tunalinganisha na vile vya mstari wa kwanza ambapo vimepitia hivi. Kisha tutasokota tena. Sasa kwa kuwa tayari nimekwisha kuelekeza kusokota katika kitunguu cha kwanza, wakati naendelea kusokota kitunguu cha pili, habari njema ni kwamba kwa wale ambao mnatamani kujifunza kusuka nywele za aina mbalimbali, tunawakaribisha sana katika beauty salon yetu. Salon yetu ipo Tegeta Azania jijini Dar es Salaam, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Vile vile naomba nikwambie kwamba kwa wale ambao mnatamani kujifunza full course, yani kusuka, kuosha, kuseti na kupamba maharusi, ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi mitatu. Namba zetu za simu ni kama ambazo utaziona katika skrini yako hapo. Vile vile hakikisha unatufollow kupitia page yetu ya Instagram ambayo ni Farida Makeup Artist, na hapa YouTube ni Farida Othman. Hakikisha umesubscribe. Kama ambavyo tunashare ujuzi wetu kwako, hakikisha na wewe unashare kwa watu wengine. Okay, tutaendelea sasa kusuka kibutu chetu cha tatu. Wakati tunaendelea sasa kusokota cha tatu ili kwenda kuonyesha ile step ambayo inafuata, naomba nikwambie usiondoke bila kulike. Gusa sehemu ya dole gumba hapo chini, lakini pia hakikisha unaacha komenti yako. Kama kuna nywele unatamani kujifunza, basi tuandikie katika sehemu ya komenti hapo chini. Tutakwenda kufundisha kwa uzuri kabisa. Pia unaweza ukaniambia nywele hii kwenu mnahitaji, sisi tunaita majongoo ya uzi. Tumesha kufundisha majongoo ya rasta na leo ni majongoo ya uzi. Okay, let us go to the point, my beautiful subscriber. Baada sasa kusokota ni vitunguu vyetu kama hivi, umeona vifungu 1, 2, 3, 4. Tutasokota almost vibutu vibutu 6 kwa sababu mstari wa pili kidogo utakuwa ni mrefu. Baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha ile step inayofuata. Utakwenda kuchukua uzi zako, uzi 15 kama hizi, na utachukua tena uzi nyingine 3 kwa pembeni. Kwa hizi zenye 15 utaenda kuzipachika pale kwenye kile kitunguu cha kwanza kabisa. Baada ya hapo zile 3 ambazo umezishika pembeni utakwenda kuzitwist au kuzisokota sasa pale upande wa juu. Hii utaishikizia hapa kama tunavyoshikizia rasta kawaida, alafu kile cha zile 3 ambazo tumeziweka pembeni tutakwenda kuzisokotea kwa juu kama hivi ambavyo nitakuonyesha. Yes. Okay, tutachukua zile 3 na kuanza kusokota. Na unaposokota, usokotaji ni kama tunavyosokota rasta, yani isiachane sana, yani iwe kama unasokota Afro King. Yes, itakaa vizuri. Kwa hiyo tutasokota hivi. Na unaposokota kaza tu nywele kawaida, hakikisha usimuumize mteja wako, yani usimkaze kiasi ambacho akaumia. Kaza tu kawaida ili isiwe na maumivu sana. Okay. Kwa hiyo tunasokota sasa. Unaposokota usiache nafasi hata kidogo. Usiache nafasi hata kidogo.
Okay? Kwa hiyo utasokota urefu ambao unaohitaji, usisokote ndefu sana. Baada ya hapo sasa utakwenda kuunganisha ile nywele yako ya kwanza pamoja na nywele ya pili ambayo haijasokotewa rasta. Hivyo hivyo tutafanya katika nywele ya tatu, ya nne mpaka ambapo tutakwenda kumalizia sasa sehemu ya mkia wetu. Tunaunganisha kama hivi, kisha unaanza kusokota. Utasokota tena. Hivyo hivyo tutakwenda kuunganishia kwenye nywele yetu ya tatu. Usokotaji huu ndo ambao tutasokota kichwa kizima, ndo ambao tumeutumia pia kusuka nywele yetu ya kwanza kama ambavyo umeiona hapo awali. Yeah, I hope utakuwa umejifunza kitu katika usukaji wa majongoo ya uzi. Kama unataka ziwe nyembamba zaidi, basi unaweza ukakata vinywele vidogo vidogo vingi na zikawa na muonekano ambao ni mzuri zaidi. Uzuri ni kwamba nywele ya uzi haikati nywele, lakini pia inakuza nywele kwa uzuri zaidi, na nywele ya uzi unaweza ukakaa nao kwa muda mrefu, inafaa kwa watu wote. Upande wa chini tutamalizia tu kama mikia ya nywele kawaida. Utasokota mpaka mwisho kabisa, utaweka lock, utafunga na kukata. Una chochote, una jambo lolote, basi naomba niandikie katika sehemu ya comment hapo chini, na nazidi kusisitiza endelea kuwa nasi kwa mafunzo mazuri zaidi, kwa sababu chaneli yetu ni channel ambayo itakufundisha kwa uwazi zaidi na utaelewa kwa haraka zaidi. Mimi niseme asante, na huu ndo utakuwa muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Kwaherini, bye bye.